Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja.
Mfalme wa amani anakuja. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, ni usiku mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili. Mimi naye kukaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika.
Nami ni Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye mwenzetu Tresifora Ngandi. Mtazamaji, karibu sana kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo, na kukumbusha kwamba huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo tuko nayo hapa kwa takriban miaka 4 mfululizo, na tunaendelea kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia hapo ulipo bila kukosa. Una nafasi pia kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu chini ya runinga yako hapo, unaweza ukaichukua sasa hivi alafu ukashiriki na sisi kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi. Naam, Makrina, tunaendelea na ratiba, si ndivyo?
Ndio.
Somo letu la leo na utaratibu mwingine ukoje?
Somo letu la leo ni mwendelezo wa somo la uumbaji, kwa hiyo tunaangalia somo la uumbaji sehemu ya pili. Lakini pia siku ya leo tutafunguliwa kipindi chetu na kwaya ya Nyahanga kutoka Kahama. Baada ya hapo, mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi, Mwalimu Elliot atakuja mahali hapa. Baada ya hapo watafuata kwaya ya Gilgal Sekondari kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano.
Naam, kwaya ya Nyahanga kutoka Kahama kule Mwanza ni miongoni mwa kwaya ambazo zitapata kuhudumu, lakini vile vile nikukumbushe kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda utaendelea kupata kwaya kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo kule Mwanza, kuwepo Geita, Njombe, Mbeya, lakini vile vile kutoka maeneo mbalimbali. Basi kwaya hizo zitapata kushiriki na sisi. Mtazamaji, nikukaribishe basi kwa moyo mkunjufu sasa hivi uweze kushiriki na sisi mpaka tamati. Mimi naitwa Dickson na mwenzangu ni kwenye lugha ya alama tunaye Tresifori Ngandi.
Makrina Peter.
Mtazamaji, karibu sana mpaka pale tutakapofikia tamati. Basi kwa muda huu tutoe utaratibu sasa wa kuikaribisha kwaya ya Nyahanga. Baada ya hapo wimbo mkuu wa mkutano utafuata kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda hajakaribia hapa kwa ajili ya kuletea neno kuu.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Ilikuwa shangwe kuu siku ile akiingia Yerusalemu, watu walipaza sauti kwa furaha wakishangilia Mkombozi. Walitandaza nguo zao chini, wana matawi ya mitende. Hawakujali wale punda watachafua nguo zao, walishangilia. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda. Hosana juu mbinguni, hosana na duniani, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Najaribu wazazi siku nyingine warudi pekee mjini, Kiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tazama binti Sayuni, mfalme wako yuaja, mpole mnyenyekevu, amepanda punda, hosana juu mbinguni. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Naomba mketi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mbarikiwe sana, kwa sababu habari njema hizi zinawafikia makundi makundi, familia familia, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunapokea meseji nyingi. Mungu awabariki sana. Mahali kote mliko, Mungu awabariki kwa sababu mumekubali kukaa chini na kusikiliza neno lake, neno la uzima, chakula kishukacho kutoka mbinguni. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Ninawakaribisheni tena, ninawakaribisheni tena pale Mtwara, nawakaribisheni sana. Lindi, Masasi, ninawakaribisheni sana. Mbeya pale jamaa zangu, Mungu awabariki. Tena kule Tukuyu, Mungu awabariki sana. Pale Mwanza, Kahama, mbarikiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, mkutano huu naweza kuambia kwamba mkutano nyeti maalumu sana. Kama tulivyosema kwamba tunazunguka Jeriko, kama nilivyosema kwamba tunazunguka Babeli. Wapendwa watazamaji, Mungu yuko kazini sasa kujitwalia watu wake, kujitwalia watoto wake. Mungu wetu yuko kazini. Yesu aliye katikati ya vinara anafanya kazi ya namna ya pekee sana kuhakikisha kwamba ujumbe huu unamfikia mtu mmoja mmoja. Unamfikia mtu mmoja mmoja. Ni mbaraka mkubwa sana. Sisi hapa tunatumika kama vyombo visivyo na faida, lakini neno lake lenye thamani, neno lake lenye nguvu litawafanya wengine waupate uzima wa milele, litawafanya wengine waishi tena. Lakini neno hili hili wale wengine watalipuuzia na kupotea milele. Lakini si kusudi la Mungu mwanadamu apotee, wote tupate kuokolewa kwa huruma zake Mungu. Mungu wetu anatumia gharama zote kuwafikia wanadamu wa kila jinsia, wa kila mahali na sehemu mbalimbali. Ndio maana malaika yule aliyekuwa akiruka katikati ya anga anawahubiri wote wakao juu ya nchi, kila kabila, kila lugha na kila jamaa. Ni upendo wa ajabu. Hatutakuja kuona malaika anapita angani, bali neno lake Mungu atawatumia wajoli wake. Wakati mwingine ni wanadamu wenzetu kama sisi tulivyo hivi, lakini Mungu anatumia udongo huu kupeleka habari njema ili watu wapate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe. Haya, tupungiane mikono. Haleluya, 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 haleluya. Tunaendelea na somo letu la uumbaji. Tunaendelea na somo letu la uumbaji sehemu ya pili. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie ni Mungu aliyeumba dunia hii na madunia mengine yote. Ni Mungu huyu. Majua haya, nyota hizi, wanadamu hawa, ndege hawa, vitu vyote, chakula tulacho, Mungu ndiye ameviumba. Tumpe heshima kubwa sana Mungu wetu huyu, kwa sababu ya upendo wake ametukubali hata sisi tuwepo, ni kwa sababu ya mapenzi yake na huruma zake.
Sasa tunaendelea na somo hili. Tumeona kwamba Mungu aliumba mbingu kwa siku 6, lakini siku ya 7 Mungu alipumzika. Sasa siku ya 7 ni alama ya pekee. Siku ya 7 ni alama ya pekee ya kumtazama Mungu kama yeye ndiye muasisi, kama yeye ndiye muumbaji, kama yeye ndiye anayekirimu na kuruzuku viumbe vyake vyote. Basi siku ya 7 ni alama. Ndiyo maana nilisema kwamba juma la siku 7 ni Mungu kama yeye mwanzilishi wa siku hiyo. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nataka niwarejeshe sasa ili tuone haja kubwa ya kumwabudu Mungu wetu aliyeumba. Siku ya 7, yaani Sabato, ni sikukuu ya ibada iliyotengwa rasmi na Mungu mwenyewe katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa kwanza hadi wa 3. Pale anasema hivi, naomba usikilize kwa makini sana. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli. Waisraeli wanawakilisha wanadamu wote. Wanaisraeli wanawakilisha wanadamu wote walioumbwa na Mungu. Neno la wana wa Israeli, nena na wana wa Israeli kuambia sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbio kuwa makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Hizi ni sikukuu zangu. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato ya Bwana katika vizazi vyenu vyote, katika makao yenu yote. Wapendwa watazamaji wangu, Biblia inasema kwamba sikukuu ambazo Mungu ni zake, ni zake. Kumbuka hizi si za mwanadamu, ni zake. Ila sisi tunahusika kwa sababu sisi ni watoto wake. Tunahusika sisi ni kwa sababu tumeumbwa kwa sura yake. Ndio maana Mungu anatuhusisha katika sikukuu hizo. Kila aliye mwana wake, kila aliye mtoto wake atakubali kabisa kwa hiari yake kutunza kama baba yake alivyoagiza. Wapendwa watazamaji wangu, hizi ni sikukuu, Sabato, siku ya 7 ya kukumbuka uumbaji wa Mungu. Katika tena kitabu cha, ukiendelea pale katika kitabu cha Matendo 13 mstari wa 44 anasema hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Siku ya Sabato ni siku au siku ya 7 ya juma ambayo tunaita ni Sabato, ambayo huko nyuma tulieleza bayana, hatuna maswali tena mengine ya kuthibitishana hapa. Tulisema kwamba siku ya 7 ni Jumamosi. Ni Jumamosi. Hiyo ndio siku ya 7 ambayo Mungu aliweka, ni Jumamosi. Siku ya 7. Ukitaka kujua, Yesu alikufa siku ya Ijumaa Kuu, na siku ya Sabato alikuwa kaburini, na siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, Yesu alifufuka. Kumbe siku ya Sabato katika marejeo ya yale yote mafundisho yetu tuliyofundishwa huko nyuma, tulitambua kabisa na kuhakikishiwa kwamba siku ya 7 ni Jumamosi. Kumbe siku hii ni siku ya ibada ambayo Mungu ameiweka na imekuwepo tangu ulimwengu huu kuumbwa katika dunia hii. Lakini nataka niwaambie kwa namna ya pekee sana, malaika walitangulia kuumbwa kabla ya sisi. Malaika walitangulia kuumbwa kabla ya sisi wanadamu. Hawa malaika wameendelea kwa heshima kuu kutunza siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi huko mbinguni. Imeendelea kutunzwa huko, imehamishwa tu hapa duniani.
Mungu alipomuumba mwanadamu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akamuumba Adamu kwa sura yake. Sasa kwa sababu ni sura ya Mungu, kwa sababu ni mtoto wa Mungu, na yeye anafanya kama vile baba yake alivyofanya. Alifanya kazi kwa siku 6, lakini siku ya 7 akapumzika. Sasa Mungu anamwagiza mwanadamu kwamba na wewe utaendelea kutunza, utambue ya kwamba mimi ndiye muumba wa vitu vyote. Unapoikataa Sabato, unaungana na wale wanafalsafa ambao wametoa falsafa zao za kusema Mungu hayupo. Una habari, shetani ni mbaya sana. Anajaribu kuharibu, kuhamisha utukufu na heshima ya Mungu. Anajaribu kuhamisha heshima ya Mungu ili wanadamu wasiweze kumtambua Mungu vizuri kwamba yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Na ndiyo maana kwa hila zake amebadilisha, amehamisha utakatifu na heshima ya Sabato na kuweka siku nyingine. Siku nyingine ambayo haimo katika mabiblia, haimo katika maandiko matakatifu, lakini wanadamu wameendelea kuifuata wakati Mungu hakusema. Sasa ni kipindi cha mwisho. Tunaishi katika kipindi cha Laodikia, kipindi cha mwisho kabisa, kanisa la mwisho. Yesu yu karibu kuja, lakini kabla Yesu hajaja, Mungu anatamani sana watu wake waliodanganywa kwa hila sasa warejee, ili wakubali kutunza siku ambayo Mungu aliweka tangu dunia hii ilipoumbwa. Adamu alitunza Sabato. Haleluya! Manabii wote walitunza Sabato. Henoko aliyekwenda mbinguni pasipo kifo, alichukuliwa na Mungu kwa sababu alionekana na mpendeza Mungu, alitunza Sabato. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie, Musa, Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa mpole, mnyenyekevu, mwema aliyeweza kuongea na Mungu moja kwa moja. Alitunza Sabato. Haleluya! Haleluya! Wakina Elia hao walitunza Sabato. Yesu Bwana wa mabwana, Mwokozi wetu, mfalme wa wafalme, tena muumbaji wetu, alitunza Sabato. Sasa wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba sasa anatuhitaji sisi tunaoishi katika kipindi cha siku za mwisho, tuachane na ibada ambazo Mungu hakuagiza, tufuate ibada ya kweli, ibada takatifu ambayo Mungu alianzisha, nayo ni siku ya Sabato. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, haya ndiyo yalivyo. Nataka niwaambie kwamba tunapaswa kutunza Sabato kama Mungu alivyoiweka na kama Mungu alivyotuagiza, kwa sababu sisi ni watoto wake, tuliumbwa kwa sura yake. Wapendwa watazamaji wangu, hebu kila mmoja amtazame mwenzake, amwambie kwamba wewe ni sura ya Mungu. Haleluya! Haleluya! Sema wewe ni sura ya Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa watazamaji wangu, sababu ya kumfanyia Mungu wetu ibada siku ya Sabato, sababu ya kumfanyia Mungu wetu ibada siku ya Sabato, anayestahili kuheshimiwa sana, kufanyiwa ibada, si mwanadamu wala kiumbe chochote, ila ni Mungu mwenyewe. Lakini hebu niwaambie, shetani ambaye ni jambazi kubwa, mdanganyifu, mlaghai, na yeye alisema moyoni mwake, akasema, na mimi nataka nifanane na Mungu.
Nifanane na Mungu. Nitapandisha kiti changu, nitapandisha kiti changu kifanane na Mungu juu sana. Hayo ni mawazo ya shetani alipokuwa amekaa peke yake, anawaza kusema kwamba nataka nifanane na Mungu. Na yeye ili afanane na Mungu akaweka siku yake, siku ambayo mamilioni ya wanadamu wanaifuata. Ni udanganyifu wa shetani, ni ulaghai wake. Ameingiza ibada yake ya uongo na mpaka leo watu wanaifuata. Lakini nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, wewe uliyeumbwa mfano wa Mungu, wewe uliye mtoto wa Mungu, wewe kiumbe cha thamani ambacho Mungu anajivunia hata akaamua kuacha mbingu juu ili aweze kuja kukuokoa wewe, Mungu muumbaji. Unajua wapendwa watazamaji wangu, kama tulivyosema huko nyuma, Mungu aliuliza nani atakwenda kumkomboa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameanguka katika dhambi. Sasa nani atakayekwenda kumkomboa huyu mwanadamu? Haikuonekana malaika wala kerubi wala serafi wala malaika awaye yote isipokuwa mwana kondoo Yesu Kristo, ambaye ndiye Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi. Akasema nitakwenda kumkomboa mwanadamu. Malaika wakauliza, utakwendaje wewe kumkomboa mwanadamu? Utakwendaje? Akasema lazima niende nijifanye kama wao, nizaliwe kama wao, niishi kama wao, lakini nitateseka, nitakufa, nitafufuka, ili kifo changu, mateso yangu, maisha yangu, mwanadamu apate kuokolewa. Haleluya! Sasa huyu Mungu wa upendo amekuja kwa ajili yako ili kukuokoa, kwa sababu anakuthamini sana, anakupenda sana, anakujali sana. Wewe ni sura yake, wewe ni mfano wake. Mungu anasema mwanadamu ni mtoto wake, ni mtoto wake. Sasa huyu Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu wa upendo anataka sasa kuturejesha tuweze kutunza Sabato, kwa sababu inaeleza wazi kwamba ibada ya siku ya Sabato, ibada ya siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato, inakutambulisha wewe kwamba unamtambua kwamba huyu ndiye Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kumbe sababu ya kumfanyia Mungu wetu ibada siku ya Sabato ni kutambua huyu ndiye muumbaji wetu na kukiri hivyo. Huyu ndiye muumbaji wetu. Unapotunza Sabato, unapotunza siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, unatambua kwamba huyu ndiye Mungu wangu aliyeniumba. Basi na kwa sababu hiyo, hebu angalia kitabu hiki, tunaungana na maneno haya yanayopatikana katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 10. Anasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Sasa itakuwaje kama Mungu aliyetuumba tuwe na siku tofauti tofauti za ibada? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Yaani yale Mungu aliyotuagiza tumeyanajisi, tumeyachafua. Sasa huyu ndiye Mungu wetu, naye ni mmoja. Kwa nini tusimfuate yeye? Kwa nini tutengane? Sisi tunajiita Wakristo, lakini kila mmoja ana ibada zake na siku zake za kuabudu. Kwa nini iko hivyo? Sasa Mungu wetu kwa sababu anatupenda, anatutaka sote tulioumbwa kwa mfano wake, na yeye ni baba yetu, basi tutii maagizo yake na sheria yake na siku yake ya ibada. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, sababu ya kumfanyia Mungu wetu ibada siku ya Sabato, kwa sababu Mungu ni mmoja, mmoja tu peke yake, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi na vitu vyote. Lakini kitabu cha Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Tunapokwenda katika ibada, tunakwenda kwa furaha.
Tunakwenda kumwabudu Mungu toka moyoni, kwa sababu huyo ndiye aliyetuumba, aliyetuweka katika dunia hii. Mstari wa 3 anasemaje? Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kuzisifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunaingia kanisani malangoni kwa kushukuru. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tunakwenda siku ya ibada, siku iliyoteuliwa na Mungu mwenyewe, siku aliyoiweka Mungu mwenyewe, siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi. Tunakwenda kumwabudu Mungu kwa shukrani na kwa furaha. Tumebeba sadaka zetu, tumebeba zaka zetu, tunakwenda kwa ajili ya kumtolea. Unapotoa sadaka ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake usio na kifani. Unapotoa zaka zako mbele za Mungu aliyekuumba ni kwa sababu unatambua kwamba mali zote, vitu vyote, vyote ni vya Mungu peke yake. Ye bali amenikabidhi mimi mwanadamu kama wakili, kama tu mtunzaji wa mali zake. Lakini utambue kwamba vitu vyote, pesa, dhahabu, mali, nyumba, akili, uwezo, mamlaka, cheo ulicho nacho, vyote Mungu tu amevigawa kwa mwanadamu. Kumbe tunapokwenda kanisani tunatambua kwamba Mungu wetu ndiye aliye navyo vitu vyote. Kumbe tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu, tunatoa zaka zetu, ni kwa sababu ya wema wake usio na kifani. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata ukisoma Zaburi 95 mstari wa 6 anasema, wanadamu njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Unajua Mungu Bwana anataka sisi wanadamu. Unajua huyu Daudi ameandika kwa namna ya pekee sana, kwa sababu ameona wema wa Mungu wa ajabu sana. Kumbe siku ya Sabato, siku ya ibada, tunakwenda mbele za Mungu. Sasa tunapofanya ibada, kwanza tunasikiliza maneno yake anayoyasema kupitia Biblia. Tunajifunza, tunatafiti zaidi na zaidi kumjua Mungu wetu. Na pia tunamshukuru Mungu wetu kwa sadaka, kwa zaka zetu. Alafu jambo lingine ambalo tunalifanya kuonyesha heshima, heshima kuu kwamba sisi sio kitu, tunapiga magoti mbele zake aliyetuumba. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu huyu ndiye baba yetu, hakuna mwingine. Huyu ndiye muumbaji wetu, hakuna mwingine. Huyu ndio Yesu wetu aliyetukomboa, hakuna mwingine. Kumbe tumpe heshima, tumpe heshima, tumsifu yeye, tumtukuze yeye, tumwabudu yeye anayestahili, kwa sababu kwanza unapotafakari, unavotafakari makuu ya Mungu aliyoyafanya, unashangaa mwenyewe. Angalia dunia hii, linasimama angani, linatembea kwa kasi kubwa sana. Mungu ni wa ajabu sana. Angalia manyota, angalia anga lote hili, masayari mengine yote. Angalia we mwanadamu jinsi ulivyoumbwa, pua yako, macho yako, mdomo wako, kolomeo lako, vyote hivi ni Mungu aliyekuumba. Haleluya! Kumbe huyu ndiye anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa sana sana. Sasa kwa nini huendi kanisani siku ya ibada? Kwa nini? Kwa nini huendi siku ya ibada kanisani kumwabudu Mungu wako aliyekuumba? Kwa nini? Kwa nini? Na kuuliza wewe unayenitazama, kwa nini huendi kwenye ibada siku ya Sabato, siku ambayo Mungu ameiweka rasmi ya ibada? Kwa nini? Lakini wema wa Mungu unakuita.
Sasa anza kwenda kanisani. Rehema zake ni nyingi sana. Rehema zake ni nyingi sana. Unapoamua kumfuata Yesu na ibada zake, unabarikiwa sana. Unabarikiwa sana. Kumbe nakualika mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kuanzia sasa endelea kumwabudu Mungu wako aliyekuumba, kwa sababu anakupenda sana. Anakupenda sana. Anakujali sana. Ibada ni ibada unapofanya mbele za Mungu ni utambulisho, ni hisia zako za moyoni za kutambua kwamba huyu ndiye Mungu wako aliyekuumba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ufunuo 4 mstari wa 11, Ufunuo 4 mstari wa 11 anasema hivi: umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Heshima katika ibada, kwa sababu ni mahali pekee ambapo tunaonyesha heshima yetu kama wanadamu kwamba huyu ndiye Mungu wetu aliyetuumba. Wapendwa watazamaji wangu, siku nyingine unaweza kumwomba Mungu, unaweza kumshukuru Mungu kila siku unaweza kufanya hivyo, lakini siku iliyo rasmi ambayo imetengwa rasmi, unaacha kazi zako, unaacha shughuli zako, unaacha biashara zako, unaacha kila kitu, ukitambua kwamba vitu vyote hivi vitu vyote ni Mungu alinikabidhi kwamba nifanye kazi siku 6, lakini siku ya 7 wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na ndugu zako, unachukua Biblia, unakwenda katika ibada malangoni pa Mungu wetu kumwabudu yeye siku hiyo takatifu yenye heshima. Siku ambayo utakaa chini ukisikiliza neno lake, utakaa chini ukitafakari wema wake. Unajua wapendwa watazamaji wangu, Biblia inasema kupumzika, maana yake ni kuacha kufanya kazi zingine zote, bali unajiweka rasmi, unajiweka wakifu mbele za Mungu wako aliyekuumba. Unaelekeza mawazo yako yote kwake yeye, ukitafakari upendo wake, huruma zake, mibaraka yake. Unatafakari yote siku hiyo. Siku ya pekee sana. Nataka nikwambie, kupitia siku hiyo watu wengi wamepata uponyaji, watu wengi wamepata amani, watu wengi wamepata furaha na wamepona kwa sababu yale yaliyokuwa yakiwasibu kwa siku 6, sasa kupitia uponyaji huu. Unajua kama miujiza mikubwa ambayo Yesu aliyafanya ilikuwa ni siku ya Sabato, kwa sababu ni siku ya uponyaji, siku ya uponyaji. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika kwamba twende tumfanyie ibada Mungu wetu, kumwabudu yeye aliyetuumba na kutuweka katika ulimwengu huu. Bwana huyu muumbaji wetu ni Yesu. Haleluya. Bwana Mungu wetu huyu aliyetuumba ni Yesu. Tukitafakari maneno machache, ukisoma katika kitabu hiki na utaweza kutambua kwamba kumbe Mungu anayezungumzwa hapa ambaye anastahili heshima na kufanyiwa ibada ni nani? Katika kitabu cha Isaya 43 pale mstari wa 10 anasemaje? Anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote. Kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote. Watu wengine wana maswali, wanasema hivi Mungu huyu baba yake ni nani? Wengine wanasema hivi mama yake ni nani? Watu wanauliza, na mjomba wake. Watu wanauliza maswali mengi, lakini hapa Biblia inatupa jibu. Mungu anatupa majibu ya moja kwa moja. Kabla yake hakujaumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi, hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mimi ni Mungu wenu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Wewe nani utakayeweza kuzuia kazi ya Mungu? Wapendwa, kwa sababu maneno haya yamezungumzwa, lakini tuweze kutambua Mungu anaposema nyinyi ni mashahidi wangu, yaani wanadamu, watoto wake, wale waliozaliwa kwa mapenzi yake, Mungu anasema ninyi ni mashahidi wangu. Sasa utaona maneno yanayopatikana katika kitabu cha Isaya 43 ndiyo hayo hayo Yesu anayasema. Lakini Matendo 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Wapendwa, Mungu anatafuta watu wake mashahidi. Katika kitabu cha Isaya 43 anasema ninyi ni mashahidi wangu. Lakini katika kitabu cha Matendo Yesu anajidhihirisha yeye aliyezungumza katika neno lake katika Isaya. Sasa anasema ninyi nanyi ni mashahidi wangu, mtaihubiri habari njema hii kwa ulimwengu mzima, mkihakikishia ulimwengu kwamba mimi ni Mwokozi na mimi hakuna mwokozi zaidi yangu. Mimi ndiye neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika neno lolote, halikufanyika jambo lolote. Yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Wapendwa watazamaji wangu, huyu Yesu ambaye ni Mungu halisi sasa anajifunua wazi kurejesha wanadamu wote wakubaliane kuitunza Sabato ya siku ya saba ya juma. Utatambua jambo hili nitakalokuambia kupitia neno lake Mungu. Utatambua kwamba Yesu anawataka wanadamu wote sasa warejee katika kutunza siku takatifu ya kumtambulisha yeye kama ndiye muumbaji wa vitu vyote. Wapendwa watazamaji, kitabu chote cha Ufunuo, unachokisema haka, vita iliyoko hapa ni kuwarejesha tu wanadamu wakubali kuitunza Sabato yake Mungu. Haleluya! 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 Anawarejesha ili wakubali kuitunza Sabato. Vita vyote, mapambano yote ya Kristo anayoyafanya ni kuwarejesha wanadamu wakubali kutii mamlaka na uwezo wa Mungu wa uumbaji. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tunarejeshwa kutunza siku ya Sabato kama amri ya Mungu. Itatunzwa hapa duniani na itatunzwa tena mbinguni. Katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vile vinara saba. Na ajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa jina langu, kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mungu ameona Wakristo wanavyovumilia. Mungu ameona wanadamu wanavyomtafuta, ameona. Lakini anasema nina neno juu yako kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu anasema kumbuka ulipoanguka, Umewacha upendo wako wa kwanza, umeacha amri zako zile ambazo Mungu alikupatia. Sasa kumbuka ni mahali gani? Ni mahali gani ulipoanguka ukatubu? Ndio maana Mungu alijua kwamba wanadamu watakuja kuasi sheria zake, watakuja kuasi amri yake ya kukumbuka uumbaji. Na ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 7 anasema ikumbuke siku ya Sabato. Maana yake anaposema ikumbuke, usije ukasahau. Alijua kwamba wanadamu wasahaulifu. Sasa Mungu anawarejesha. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, malaika huyu anaruka kuwarejesha wanadamu wamtambue kwamba Mungu ndiye muumbaji wao. Sasa utamtambuaje kwamba Mungu ni muumbaji wako kama wewe hukubali kuitunza sabato yake Mungu siku ya saba ya juma? Utawezaje kumkumbuka? Ndio maana kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kumsujudia ni kukubali kwamba tuikubali ibada ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Tukubali. Wapendwa watazamaji wangu, wewe unayenisikiliza, wewe unayenisikiliza mwanadamu, haijalishi una cheo cha namna gani, lakini unaponisikiliza, Mungu anataka kwamba ukubali kuitunza siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi peke yake. Kwa sababu ukifanya hivyo unakumbuka kwamba Mungu ndiye aliyekuumba na ndiye aliyekuweka katika dunia hii. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika wote sasa, mahali na mahali kote mliko sasa, mtukubali kabisa kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu, kwa sababu sisi ni watoto. Mtoto si mbishi, mtoto si mbishi. Mtoto ni mnyenyekevu kwa baba yake. Anaposikia neno kutoka kwa baba yake anakubali na kutii. Sasa neno la Mungu linakuja kwako unayenisikia kwamba ukubali kunyenyekea, kufanya ibada siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Jumamosi. Nenda kanisani, jiunge na watu hawa mahali kote wanapokusanyika, nenda huko. Nenda huko. Kanisa la Mungu ni la watu wote. Wewe unapokubali kwamba haya ndiyo maandiko ya Mungu, basi kwa moyo mweupe na unyenyekevu unakwenda kunyenyekea kwamba nimekuja kumwabudu Mungu wangu aliyeniumba, na siku ya leo ni siku takatifu aliyonikabidhi mimi mwanadamu, kwa sababu nimeumbwa kwa sura yake, kwa mfano wake, hivyo mimi ni mtoto wake. Sharti nikubali kuitunza siku ya saba ya juma, kukumbuka kwamba huyu ndiye muumba wa vitu vyote. Haleluya, haleluya! Wangapi anasema sasa, Yesu nisaidie, nimekubali kabisa kwa moyo mweupe kwamba nitaitunza sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Haleluya, haleluya! Sauti ya Mungu inawaita watu wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninawaalikeni wote tusimame tupate kuomba, tupate kuomba. Mungu awabariki sana sana sana. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa dhati kwamba Baba umetupa siku ya ibada, siku takatifu yenye heshima. Baba, sisi ni watoto wako kwa sababu tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo Baba, tunanyosha mikono yetu kwamba tulikosea na sasa tumekubali kuitunza siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Wabariki wana na binti zako, wape nguvu, wape uwezo, waponye katika magonjwa yao na shida zao na matatizo yao, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mbarikiwe sana.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Na mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Haya, umekuwa ni wasaa mzuri sana wa kusikiliza na kutizama mahubiri haya ambayo Mwinjilisti Chikwanda amepata wasaa mzuri kabisa wa kukuletea hapo ulipo. Asante kwa sababu umeshiriki na sisi tangu mwanzo. Ni wasaa wa kuhitimisha matangazo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Karibu sana Makrina.
Naam, wito wa leo ilikuwa ni kuirudia ibada iliyo ya kweli.
Naam.
Hiyo ndio sehemu ya pili ya somo letu la uumbaji.
Na bila shaka tumejifunza mengi pia.
Naam.
Okay, mtazamaji una nafasi ya kushiriki na sisi pia, si ndio, kwenye mitandao yetu ya kijamii?
Ndio.
Karibu sana.
Una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube kupitia jina la Gilgal Mission TV.
Naam. Basi kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV Tanzania pia unaweza ukaingia huko kwenye YouTube, Twitter, Instagram, lakini vile vile huko YouTube na uka subscribe na kuacha maoni yako huko, sisi tutapitia yote kwa pamoja. Lakini pia nambari ya simu inapita chini ya runinga yako hapo sasa hivi. Unaweza ukainakili, ukaandika ujumbe wako halafu ukashiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Kwenye lugha ya alama tulikuwa na Tresfora Ngande.
Makrina Peter.
Mtazamaji, mpaka hapo sisi tunafikia tamati. Kwaheri na usiku mwema.
Amen.
Wito wenye baraka.